Shape. I see the sparks you throw my way. I know your name is
Karibu tena mwanamichezo, tuweze kuungana kujuzana na kupeana taarifa kuhusu habari za kimichezo ambazo zimejiri ndani na nje ya soka la Tanzania. Kumbuka wakati huu ni dirisha dogo la usajili ambapo vilabu vingi vinarudi sokoni kwa ajili ya kutengeneza vikosi vyao, kuingiza maingizo mapya, lakini pia kuna wachezaji baadhi wanapunguzwa kwenye kikosi cha Young Africans. Tayari ameshasajiliwa mshambuliaji Fahad Aziz Bayo, nyota kutoka kwenye kikosi cha Uganda The Cranes. Na taarifa ambazo zipo mezani ni kwamba nyota anayetolewa mbuzi wa kafara kumpisha Aziz Fahad Bayo ni Kennedy Musonda ambaye tayari tetesi zake hazijaanza kusikika leo. Taarifa zake Kennedy Musonda kuondoka ndani ya Young Africans zilianza msimu mmoja nyuma kabla kufika hapa, na hata msimu huu alibaki kwa bahati tu, ila kwa sasa Kennedy Musonda ambaye amekuwa na performance bora kuwania kufuzu AFCON na kuibeba timu yake ya taifa ya Zambia ameshindwa kufanya hivyo akiwa na Young Africans. Sasa zamu hii wananchi wanaona ni wakati Kennedy Musonda kuwapisha miaka ambayo ameitumikia Young Africans. Itosha kusema kwamba wanampa shukrani za dhati. Taarifa hizi sio tetesi, ni taarifa rasmi ambazo zinathibitisha Kennedy Musonda kuondoshwa kwenye kikosi cha Young Africans pamoja na performance bora ambayo amekuwa nayo akiwa na Young Africans, pamoja na kuwa miongoni mwa wachezaji ambao amechangia mafanikio makubwa akiwa na Young Africans. Ifike kila zama na wakati wake. Kennedy Musonda ndani ya Young Africans amefanya makubwa. Mchezo ambao ataukumbuka katika historia ni mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns ambao alicheza pale Afrika Kusini. Alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao walionyesha performance bora akipartner na mwamba Fiston Kalala Mayele. Itosha kusema kwamba Kennedy Musonda alikuwa na wakati bora akiwa na Young Africans kwa muda mchache kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa sasa Sead Ramovic ameamua kumwamini Kennedy Musonda. Ameonyesha kiwango bora katika michezo ambayo ameaminiwa, lakini bado haitoshi kuridhisha kwa viongozi na benchi la ufundi ambao kama wamemvumilia muda mrefu, na sasa wanaona ni wakati bora na muda sahihi wa kuweza kuachana na Kennedy Musonda. Na ni wapi anaelekea? Kennedy Musonda amekuwa akiwinda muda mrefu sana na TP Englebert Mazembe ambao wanatokea pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na inaaminika tayari dili lake na Moise Katumbi liko very good, kwamba akiachana tu na Young Africans, akishapewa mkono kwa heri anaondoka anaenda kujiunga na TP Englebert Mazembe. Kwa hiyo ni dili ambalo toka mwanzo lilikuwa liko fresh kwa Kennedy Musonda kujiunga na TP Englebert Mazembe kabla ya Young Africans kuingilia dili hilo la msimu ule wakamsajili, lakini kila zama na wakati wake, na huu ni muda wa Kennedy Musonda kwenda kuwika sehemu nyingine. Lakini ndani ya viunga vya Young Africans Jangwani, hatima imesema na hatima itasema leo na kesho itaendelea kuimbwa zaidi. Kennedy Musonda, goodbye my brother. Yes, imekuwa ni wakati mzuri kwa Musonda sana kupartner timu moja na mwamba Lusaka Clatous Chota Chama, nyota ambayo amecheza timu moja, timu ya taifa ya Zambia. Lakini imekuwa ni wakati bora sana kushare nyakati bora na Fiston Kalala Mayele akiwa katika peak ya ubora wake. Na sasa Kennedy Musonda anakwenda kuanza safari mpya ya maisha. Kennedy Musonda ni miongoni mwa wachezaji ambao ni fighter kweli kweli, ni wapiganaji haswa, sio mchezaji wa kawaida, sio mchezaji legelege. Kennedy Musonda anayo mafanikio makubwa toka jiunge na Young Africans, wamekuwa mabingwa mara tatu mfululizo chini ya Nasreddine Nabi, chini ya Miguel Gamondi, lakini kwa sasa chini ya Sead Ramovic imekuwa mwisho. The best moment ambayo hata isahau Kennedy Musonda ni moment ambayo maisha bora ambayo ameishi nayo chini ya Khalid Aucho. Wamekuwa the best friend kwenye kikosi. Khalid Aucho ataishi mioyoni mwa Kennedy Musonda na Musonda ataishi mioyoni mwa Khalid Aucho. My brothers hao. Siku zote kwenye timu watu huja na kuondoka, wachezaji huja na kuondoka, lakini ambacho hakiondoki ni jina la timu. Halitakaa libadilike, na likibadilika bado timu itabaki na mashabiki wale wale. Mashabiki nao huhama, lakini kwa wachezaji kwenye timu ni kupita tu. Ndivyo ilivyo kwa Kennedy Musonda, anaondoka na kuwaacha mashabiki wa Young Africans na mafanikio yao ambayo wameyavuna, na sasa Musonda Kennedy anaenda kuanza maisha mengine, safari nyingine, sehemu nyingine, kwa wakati mwingine. Kennedy Musonda atakumbukwa sana na mashabiki wa Young Africans. Miongoni mwa dabi ambazo hatazisahau pia Kennedy Musonda ni kuwafunga watani wake katika msimu yote aliyokaa Young Africans, hasa misimu mitatu mfululizo. Miongoni mwa Matukio kwenye kumbukumbu ya wachezaji yaliyo bora kweli kweli, lakini kwenye vitabu vya kumbukumbu havitaacha kuandika jina la Kennedy Musonda kwa kile ambacho alikifanya akiwa na Young Africans hadi kucheza hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Itakuwa sehemu ya kumbukumbu ya miaka nenda miaka rudi kwa Kennedy Musonda kwa kile ambacho wamekifanya wote kwa pamoja wakiwa ndani ya Young Africans, na vikombe walivyobeba vitaishi kwenye kumbukumbu ya Kennedy Musonda.